Waxaa deegaanka Banisa ku sugan dhammaan madaxda kauntiga Mandera, waxayna halkaasi ka wadaan waan waan lagu dejinayo xamaasadda ka dhalatay dagaal beeleedkii shalay ka dhacay xaafadda Doomaal ee deegaanka Banisa, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaadhayo sagaal qof. Madaxda waxay u dan leeyihiin dejinta xamaasadda iyo heshiisiinta labada beelood oo halkaasi ay shaqaaqada ku dhex martay. Sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta halkaasi ku suganna, waxay shacabka u ballan qaadeen in dembiilayaasha gacan lagu soo dhigi doono, waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ah Xasan Nuur Xasan oo wakiil ka ah dowladda dhexe iyo Cabdi Xasan oo ah wakiilka golaha hoose ee Malka Meri. Waxaana khudbadda soo xiri doona guddoomiyaha ammaanka Mandera, Onesmus Kaida. Aan ku hormarno Xasan Nuur Xasan.
The next 10 days is going to determine the peace process of this place. The next 10 days, wale waliohusika ni lazima washikwe, na tunaambia kotini ya Mandera na popote mahali court ziko, mauaji ya kikabila isichukuliwe kama ni kesi yoyote ya uhalifu. This must not be considered like any other conflict. Sio ati mtu ameiba nyumba ya mtu, sio mtu amenyang'anya bibi ya mtu na akauawa. This is a very highly emotive conflict. And the County Intelligence and Security Committee must take deliberate attempt to have keen interest in these cases of people who have been arrested. Because mtu akishikwa kwa sababu ya mauaji, akiachiliwa, shida itarudi kwako tena. Kwa hivyo koti zetu pia wanalawama kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye ameshikwa na ameshtakiwa apelekwe kotini aadhibiwe.
Hii maneno imetendeka, kama mhalifu akifanya, serikali iko, serikali inafanya uchunguzi yake, mkono ya serikali ni mrefu, serikali ndio itashika. Lakini mimi sasa naomba nyinyi kama jamii ya Banisa muwe mtulivu, muwe na subra, na mpaka serikali ifanye kazi yake. Mi naomba nyinyi tu mungoje mkono ya serikali. Kwa nini mi nasema hivyo? Mtu mwenye anafanya makosa na nyinyi mkifanya makosa, mkosa wawili hawezi sahihika pamoja.
Tutachukua hatua ile ambayo inastahili, hatua ya kuhakikisha kwamba tunaweka usalama. Mimi nataka tu wakaaji wa Banisa mkuwe tulivu, ili tuweze kupambana na yale mambo ambayo yanatukabili saa hii. Ningependa niseme kwamba ni kweli kuna majangili ambao wanatusumbua, na kutoka jana already tumekamata watu, tuko nao, wengine tumeweka kwa police post ile iko huko Makamari na wanaletwa hapa. Wale ambao walifanya ile kitendo ya juzi tumewashika, na kuna wengine wachache tu wamebaki hivi na tutawakamata wote, tutawakamata, hakuna mtu atabaki. Na wao walihusika, mahali walienda na Nyayo na imekubalika, imethibitishwa kwamba walihusika. Kwa hivyo mi nataka mpatie serikali nafasi, sisi tufanye kazi. Ni mara yetu ya kwanza kuja hapa, tumelala hapa na tuko na nia ya kuhakikisha kwamba tutamaliza hii tatizo. Mimi ningependa kuomba sana wakaaji wa Banisa, ukiwa wewe ni Ngare, ukiwa wewe ni Degodia, tafadhali, sisi wote ni Wakenya. Mimi nataka mukae kwa amani, muishi kwa amani. Mungu aliweka nyinyi muishi hivyo vile muko tu, na mimi siwezi tenganisha nyinyi.
Warar dheeraad ah oo aan ka helayno halkaasi waxay sheegayaan in laba qof oo kale maanta lagu dilay deegaanka Banisa. Mas'uuliyiintana waxaa looga fadhiyaa in ay xal waaro ka gaadhaan dagaal beeleedkan ku soo noqnoqday deegaanka Banisa.